Usiku wa kuamkia siku ya leo ulikuwa ni usiku mkubwa sana na usiku ambao tulishuhudia kwenye upande wa burudani, msanii Diamond Platnumz akituwakilisha East Africa na Tanzania, akipeperusha bendera mbili ya Tanzania na East Africa katika ile show ya Afro Nation iliyofanyika ndani ya PORTUGAL nchini Ureno. Show ambayo ilihudhuriwa na kunogeshwa kwenye stage na wasanii tofauti tofauti wakubwa wa ndani ya Afrika lakini pia nje ya Afrika, Focalistic, Davido, Wizkid, Ayo, Burna Boy, Patoranking na wengine kibao, lakini pia wasanii ambao ni wakubwa kutokea Marekani, wasanii kama kina Playboi Carti, Chris Brown na wengine wengi. Sasa wakati Diamond Platnumz anaperform kwenye stage, wote tunafahamu vile ambavyo Diamond anakuwa na mizuka pale ambapo anakuwa kwenye stage. Kwa bahati mbaya alidondosha kipande cha cheni yake ya thamani kilichoandikwa Simba, ingawaje yeye mwenyewe hakufahamu kama amekidondosha kidani hiko. Sasa baada ya kuperform akiwa katika sehemu ya kupumzika, yeye na timu yake kina DJ Vasley, Dancers pamoja na msanii Focalistic na wengine wengi, alifanywa surprise na mtangazaji Adesope Olajide Mnigeria, ambaye ana kipindi anachokiendesha ndani ya jiji la London nchini Uingereza. Na kama una kumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz katika ile Forward Tour alishawahi kufanya interview katika kipindi cha huyu mtangazaji Adesope Olajide, moja kati ya watangazaji ambao wanafanya interviews na wasanii wengi wa Afrika, ingawaje yupo London nchini Uingereza. Sasa Adesope Olajide alimsurprise Diamond Platnumz kwa kumletea kidani hiko kwa sababu yeye alikuwepo kwenye stage. Kama utatazama vizuri video clip zinazomuonyesha Diamond Platnumz akiwa na perform kwa upande wa DJs, utaweza kumuona mtu mrefu hivi kapanda na kavalia nguo ambazo zinafanania juu mpaka chini. Huyo ndo Adesope Olajide ambaye aliweza kuokota yuko kidani cha thamani cha msanii Diamond Platnumz ambacho kimeandikwa Simba, ambapo yeye mwenyewe mhusika hakufahamu kwamba amekidondosha kidani hiko. Ambapo kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa kwake Adesope Olajide aliposti na kuandika, "Heard my brother Diamond Platnumz was sad because he lost an expensive piece on stage, but I had other ideas. I'm proud of him, so proud." Na Diamond Platnumz akaja kwa kucomment akaandika, "That was the biggest surprise." We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, unahisi jambo kama hili likitokea Tanzania, msanii kuangusha kidani chake cha thamani, tena msanii ambaye yuko nje ambaye hatufanani naye utaifa, je, sisi wa Tanzania tutaweza kumrudishia kama hiki ambacho amekifanya Adesope? Yeye ni Mnigeria lakini amefanya love kwa Diamond Platnumz ambaye ni Mtanzania kwa kumrudishia kidani cha thamani ambacho kimeandikwa Simba, kidani ambacho kinaharimu pesa nyingi sana, na hata mwenye Diamond Platnumz hakufahamu kwamba amekidondosha kidani hiko. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.